Anyway, mara ya mwisho tumemwona Kakoso akitokomea kusikojulikana kupitia mlango wa Maliwatoni. Muda huo kwenye yajayo tunamuona Kakoso huyo huyo akiwa anapiga dua mbele ya mizimu chini ya mti pale ili imsaidie, na baadaye Kakoso anageuka kuwa umbo la mwanamke piskali hivi, si ndio eh? Sasa ukiwa unajiuliza itakuwaje kwenye next episode, nini ambacho kitatokea kwa Kakoso, basi jibu ni kwamba baada ya Kakoso kugeuka kuwa piskali, basi ndiyo njia pekee ambayo mizimu imemchagulia ili kumficha kwa lengo la kuto kugeuzwa kuku ili wamkule na ugali mgumu. Na baada ya kufika nyumbani kwa mkewe, tumemwona mkewe akiwa anajiuliza huu ugeni mpya ni wa nini? Hivyo lazima Kakoso ambaye kwa sasa ana umbo la mwanamke ataweza kuketi kitako na kumweleza kuwa mwenzako mambo ni magumu, nimeamua kuiomba mizimu ili inifiche na imeamua kunipa umbo la kike. Sasa sijajua vipi kama huyu Kakoso wa kike akianza kutongozwa. Anyway, mimi huko sipo. Na hii tuifanye kuwa ni first prediction review yetu, na prediction review ya pili inaanzia hapa. Hiki kikao cha Ntiba binti yake na huyu Kiparangoto, nadhani ni kesi kubwa ambayo imewekwa mbele ya hakimu ili aweze kuhukumu. Yaani inaonekana mtukufu Malkia alivyoona Ntiba akamezwa na kijana nyoka, akaamua kwenda kwa mdogo wake na Ntiba, kwa maana ya mdogo wake na Makatobe, ili aweze kuamini kulipa kisasi. Sasa hoja yetu ya msingi ambayo tunaitazamia kwenye next episode ni kwamba kama Ntiba ni mzima, basi Bindilo na Bikim watakuwa wazima, na wale wote ambao walimezwa na nyoka basi watakuwa hai. Kama sio hivyo, basi yupo mganga hatari ambaye aliweza kumwokoa Ntiba, na huyo ni nani kama sio huyu mdogo wake? Hapo lazima kuna story ambayo itakuja kunoga zaidi. Well, prediction ya review yetu ya tatu, baada ya Kakoso kubadilika kutokana na maombi ya mizimu aliporejea kijijini, wanakijiji kadhaa kama wawili hivi wameanza kumshangaa. Je, hawatakuwa na umbea kuhusu ujio wa piskali? Amini piskali mpya ambayo ipo kwa kijiji? Na kuhusu uwezo wa kumfanya Kakoso agundulike ni mdogo, kwa sababu inaonekana uwezo wa mizimu ni mkubwa kuliko kawaida. Hivyo mke wa Kakoso anastahili kuwa na siri au msiri mzito, kwa maana kama watamkosa Kakoso wataamua wamteke mkewe ili wambane, walau wajue je, Kakoso ipo wapi. Kwa hiyo kama hana kifua kizito ama kifua kigumu kuweza kuhifadhi siri, anaweza akaropoka kwa uoga. Maana ukiangalia hata hapa mwanzo ameulizwa mara moja tu kwamba Kakoso yuko wapi, akasema yupo chooni. Maana yake ni mwoga wa kukithiri. Je, Kakoso ni kweli atamwelekeza mke wake kwamba mimi nimeamua kuiomba mizimu na kujibadili kuwa mwanamke ili kunihifadhi, na hataweza kuzungumza kuhusu hayo? Je, ama ni plani ambayo mke wake walikuwa wameipanga na Kakoso kwamba mara ya kwanza akija hapa, wakija hapa I mean hao vibaraka wa huyo ambaye anajiita Ntiba waweze kufanya kile ambacho kimefanyika, kwa maana ya kutoa ruksa ya kusema yuko wapi, ili baadaye mambo yaonekane kwamba mke wake ni mkweli, isipokuwa Kakoso ametoroka ama kajificha. Muda huo ikumbuke kuwa kijana ambaye alihitajika kufika mjini na kuhakikisha anarudi na kijana nyoka, yani Snake Boy kwa maana Clam Vevo, tayari mdogo wake na Ntiba ameshamkula. Hivyo huyu Kakoso kwa kutumia nafasi ya mizimu kumfanya awe na umbo la kike, basi ana uwezo wa kufika mjini na kuzungumza na Clam ili arudi kijijini kusaidia vita iliyopo. Well, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and kwenye hii video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Snake Boy Series Season 2. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nayo yatakuwa wazi mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia, na mara kadhaa imekuwa rafiki wako mwema kujuza kwamba hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Clam Vevo mjini YouTube, ili kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia prediction review zetu, basi punde utakapofanikiwa kuitizama kwenye akaunti ya Clam Vevo na kisha kurejea kwenye review yetu, basi utakuwa na fresh and best understanding, yani uelewa mzuri ulioimarika kuhusu kipi kinafanyika hapa Kibox Media. Bila ya hivyo unaweza kuona mambo ni magumu sana na usielewe, lakini kama utafuata maelekezo basi mambo yatakuwa ni simple sana, hutaweza kuona ngedere wanaonja karanga kwa shamba lako. But kwa wale ambao tupo pamoja kuanzia season 1, basi mwendo ni mchobwino bila kupoteza muda. Sasa tusonge mbele. Nimependa jinsi ambavyo Kamkono amezungumziwa pale bwawani, the way ameshangaa baada ya kuambiwa hafai kuliwa maana ama kuwa kitoweo, maana anaonekana ana kilema ambacho kinatokana na kujichua kwa muda mrefu. In fact nimefurahi sana kwenye ile scene kwa kweli. Sengo MK, hongera sana, unajua kutupatia raha, kaza boot. Then nimependa jinsi ambavyo story imeanza, maana this time huenda series ikawa ya moto sana. Maana inaonekana Ntiba au Mwakatobe ana jambo lake na anaweza kumpa adhabu kali mdogo wake, na kwa bahati mbaya wameamsha vita isiyo na mwisho. Hivyo Kakoso kama director au mwelekezi wa Snake Boy Series Season 2, tunajua hunaga baya hapa, ni sisi kuenjoy kazi bora zaidi. And nimefurahishwa na editings za watu kugeuza kuku na kuliwa, ila muda huo huo sijafurahishwa na kitendo cha Chief kuliwa na mdogo mtu wa Ntiba. Hakika huyu hamjui Snake Boy vizuri, yaani mdogo wake na Ntiba akija kumwona uso kwa uso Snake Boy hata amini, maana kilio cha Ntiba kile cha mama mama kitakuwa upande wake. Jambo la mwisho, nimependa jinsi ambavyo scene zimekaa vizuri, ila kuna kitu kinaniacha mdomo wazi hapa kwenye scene ya vijakazi wa mdogo na Ntiba walipokuja kumfuata Kakoso. Kuna scene inaonyesha kwamba Kakoso aliweza kuona vijakazi akiwa chooni, si ndio? Sasa choo ukiangalia kwa asilimia kubwa ipo nyuma, choo kipo nyuma ya nyumba, si ndio? Na aliwezaje kuwaona wakiwa wanazungumza na mkewe ingawa yeye alikuwa nyuma? Hapo anashindwa kuelewa ilikuwaje kuwaje. Anyway, nahisi kama nimechanganyikiwa na hii scene. Unaweza ukanielezea kidogo kama wewe umepaonaje, kama ni kuna kitu ambacho kimechezeshwa pale hapajakaa vizuri the way tunataka kujenga. Kwa hiyo naomba uniandikie katika upande wa comments, wewe pale umepaonaje, pako sawa ama hapako sawa? Nitafurahi sana kuweza kupokea comment yako, kwa sababu itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo mimi huwa navipenda kujadili pamoja na wewe. Finally nikupe time now nijuze hapo umependa kupitia prediction review yetu ya leo na yale ambayo hujapenda ama hayajakuvutia nayo, basi nijuze, mimi nitakuwa hapa nikujibu au kulike comment yako. Cha msingi tu zingatia kuandika comments ambayo inazingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye msamiati tata sitaweza kuihifadhi katika eneo hilo kwa sababu itakuwa imekiuka maadili ya Kibox Media Family. So see you until the next time nitakapokuja hapa kukupatia best prediction review ya Snake Boy season inayofuata katika mtindo, I mean episode ya season 2 ambayo inafuata baada ya hii. Ciao.